Mwisho tunafikishwa pahala kwenye nchi yetu hii, tunafikishwa pahala tunagombanishwa, tunakuwa maadui, tunakuwa mahasimu. Mimi ninachowaomba tu ndugu zangu, tusikubali kufikishwa huko, kwa sababu tukifikishwa huko tutagombana, tutafika pahala tutapigana. Tukipigana vita vya panzi, na Mwenyezi Mungu kwa neema zake katufunulia sehemu tu ya mioyo ya hawa wanaosubiri au kunguru wanaosubiri mpigane panzi ye apate. Wamesema hadharani kwamba kwa wao nchi hii hawezi kuiwachia. Labda huku hamjayasikia, lakini sisi huko mjini tumewasikia wakisema hadharani kwamba nchi hii iwe iwavyo hawawezi kuiachia. Kwa hivyo mkigombana, mjue kwamba wako watu wanaosubiri mgombane, na wanachochea saa nyingine mgombane, na wanashiriki katika ugomvi wenu, na wanashiriki katika kuwapa nguvu hao ambao wanadhulumu. Hawapi kwa sababu wanawapenda. Na ushahidi mwaka huu Mwenyezi Mungu atuwekea wazi kwamba si kwamba wanaofanywa hivyo wanapendwa, ndani ya nyoyo zao kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Mimi naomba niwakumbushe tu jamani, nchi yetu pamoja na udogo wake, lakini Mwenyezi Mungu nchi hii tukumbuke kwa historia yake, kaipa neema ya utukufu, kaipa neema ya uzuri, kaipa neema ya kwamba kupendwa na watu, kaipa neema ya kwamba kuheshimiwa na watu. Ndio historia ya nchi yetu ya Zanzibar. Sasa hivi ni dhamana yetu tuliopo, tuilinde nchi hii. Ishafika kupiganiwa, wakagombana huko wazungu, Wajerumani na Waingereza wakagombana, wakafika kuingia mkataba, wakabadilishana. Wajerumani wakapewa kisiwa huko Ulaya ili wawaachie Waingereza hii nchi yetu ya Zanzibar. Wenyewe wanaosoma historia wanajua kuna mkataba maarufu wanaita wenyewe Heligoland Treaty.